Sema ukweli, mimi ni mganga mkubwa duniani na sina mpinzani yoyote. Uhakika ushindi. Watu msiwe na wasiwasi, maana mimi ni mganga ambaye najiamini. Nimeshachukua makombe mengi, kwa hiyo ligi kama hiyo haiwezi kanishinda. Najiamini na naomba watu mniamini. Hamna shida yoyote, maana najijua nilivyo. George Karansenke nipo vizuri sana. Malaika. Tunajiamini sana bana. Na hichi kitu ninachokifanya sijui kama kuna timu yoyote ambayo inaweza akakifanya kitu kama hichi. Maana mimi ni mganga ambaye sina mpinzani na najiamini sana. Na natafuta ambaye atapinzana na mimi. Na sitaki mtu yote kuingia kwenye anga zangu. Na nimemalizia hapo, ila na hapa onyo ambao ataendelea kunifuatilia. Na kombe hii tena nachukua. Nimemalizia hapo, asanteni sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Okay, come on mtazamaji wa Sadi TV. Mimi ni Charles Msambia. Leo nimetembelea wataalamu au tuseme chumba cha ufundi cha timu ya R1, lakini ni mashabiki bwana. Kuna ushabikiaji na mashabiki. Hawa ndio mashabiki wa R1 wanaowatungia kama vile wamevuta kitu fulani hivi. Tuseme kwamba siku ya jana walitoka na ushindi kupitia mikwaju ya penalty ya dhidi ya wapinzani wao Kiwani mtetezi, lakini tulivyofika tokea na misiba mitatu mfululizo. Kwa hiyo sherehe yao kama vile imelalalala kidogo, ila tumewatafuta kwa udi na uvumba, lakini tumewapata wapo vile vile wamelala na viatu wa jamaa. Kwa hiyo tutaongea nao mawili matatu kuhusiana na ushindi wa siku ya jana, na hapa kama unavyoona, hey, ni hatari, mwenyewe anaogopa hapa kama ni viatu au vipi. Kila mtu kwanza ataanza kwa kujitambulisha jina lake la ushabikiaji. Naanza na kiongozi hapo, unaitwa nani?
Naitwa George Karansenke.
George Karansenke. Okay, naingia kwa mzee hapa.
Naitwa Kinyambe mzee mimi.
Okay.
Hasani Bonjoi.
Naitwa Quadra Kora.
Okay, safi sana kama ulivyosikia majina yao. Naanza na wewe. Okay, kiongozi, tueleze kuhusiana na jinsi mlivyokwenda kwenye mikwaju ya penalty. Hali ilikuwaje kwako?
Hali kwangu kwanza ilikuwa mbaya. Kipindi fulani sasa nikawa kama nimepata hali fulani hivi imeniingia kwenye moyo na kwenye akili yangu, nikajiona tu nimepata furaha fulani hivi. Yaani mimi kupata kale ka furaha kama ule mwenzetu yule aliyeshindwa kwanza, yule mwenzetu yule akili sijui ndo nani huyu. Ile ni oh no, Sadiki ya. Ya pale nilihuzunika, lakini nilijiona tu moyo kwanza una furaha yake yani. Ya.
Dawa zenu zilikuwa na uhakika kwamba mtapita kupitia mikwaju ya penalty?
Naam.
Okay. Kiongozi, vipi?
Safi tu.
Habari za leo?
Nzuri bwana.
Okay, hebu tueleze dawa ambazo mlizokwenda nazo zilikuwa zimewaruhusu kufikisha timu ya K1 kwenye mikwaju ya penalty au ushindi ulitakiwa uonekane ndani ya dakika 90?
Kisema ukweli, tukiangalia kupitia dawa zetu tunajiamini sana. Ila kuhusu dawa siwezi nikakutajia dawa tutumia dawa gani. Maana hicho ni vitu vya siri kuhusiana na mganga wetu hapa. Kwa hiyo sisi tunajiamini sana na tuna uhakika kombe tunaochukua.
Kwa Takora, sogea maike, sogelea maike. Wewe ndo waga ujipake nani?
Hii ndo kawaida yangu.
Wewe ndo kawaida yako. Unatembea na kilemba.
Ndio.
Okay, safi sana. Wape salamu timu zingine ambazo mnatarajia kukutana nazo kuhusiana na vichapo hivi ambavyo mnavyoviachia kwenye timu ambazo mnakutana nazo.
Mimi nitawaambia tu ajiandae, sisi tunakuja. Yaani kawaida yetu sisi tuchukue tena kikombe chetu.
Mashabiki wengine ambao wanaowapata sasa hivi kupitia Sadi TV na wale ambao wapo nje ya Tanzania, ni nini ambacho tunachowaeleza kuhusiana na ligi hii? Je, ubingwa tena watarajie au vipi?
Ubingwa ni kama kawaida yetu, maana tunamwamini mzee wetu hapa, ndoro yetu hii. Kama ametuambia kitu na ndio vile tunatimiza mambo yake.
Okay, kiongozi, na bado kama vile vitu vipo kichwani. Hebu tueleze timu ipi ambayo unatamani mkutane nayo?
Mimi naweza nikatamani tukutane na Jeshi Bilombe, ama naweza nikaomba tukutane na Regideso.
Regideso. Ndio timu ambazo mnazozikania hizo.
Ya.
Vipi na wewe? Ni kweli Bilombe
Yaani yoyote ile ambayo nitakutana nayo mimi napiga tu. Yaani mimi sichagui timu.
ikiwa hodari tena?
Napiga tena.
Okay, lakini kiwa niliwatoa kamasi.
Kie. Haijatutoa makamasi, hata machozi haikututoa sisi. Betu twajanja bwana. Betu tulisawa. Tialo tumeata hivyo.
Nasikia walipigana.
Bacho kombana manga. Walipigana kweli wale. Walipigana kweli. Yaani kwanza olo ali hospitali bini. Yupo hospitali. Unaona? Yaani sisi tunajiamini, yani yeyote ambaye atakuja mbele yetu sisi tunagonga tu.
Tena kiongozi, isipokuwa misiba hii ambayo imedondokea kwenye kijiji, mungeweka sherehe?
Kiukweli sherehe tungeweka, maana mechi kama hili ni mechi ya nani wapinzani. Kwa mfano kama Simba Yanga, kiukweli sherehe tungeweka. Maana toka mimi nimezaliwa hapa nani kambi Nyarugusu, sikuwahi kushuhudia tulivyofunga King Honor. Mechi ya kwanza tukafuzu vizuri, nashukuru ya pili tena tumefuzu. Yaani natamani hata aje hata leo ushindi ni lazima.
Nataka wawe na adabu.
Yaani tujifunze kitu kimoja, yani kiukweli tumejipanga sana. Na timu ambayo mimi naitafuta sana ni Hodari. Maana Warundi watakuleta dharau.
Vipi Young Boys? Kuna siku president wa Young Boys alijinadi sana, anatafuta timu ya R1. Mpaka dakika hii bado hamjawajibu. Hebu waeleze sasa kwa wakati huu, unamjibu nini mwenyekiti wa timu ya Young Boys ambaye anaitafuta sana R1 Africa Sport?
Kiukweli mimi nawapelekea taarifa nani mwenyekiti wa nani wa Young Boys. Kiukweli asijichanganye kiukweli kupangwa na Arawani. Naweza nikamuumiza sana maana wale sijui mpira wanaocheza ni timu ambayo itokage hata kwenye makundi. Kwa hiyo aweza kanifanya kitu chochote, maana namwamini mganga wangu sana.
Okay, Gwatra Chorus, neno lako la mwisho tufunge kipindi. Nini ambacho unachowaambia wapenzi wa soka na wachezaji wa timu ya R1 pamoja na watu wote ambao wanaofuatilia Sadi TV kwa dakika hii? Shika mic.
Cha kwanza nashukuru timu yetu na wachezaji pia na watu ambao wanaotuandalia vipindi, na salamu kwa watu wanaotuangalia hapa. Tunawapenda sana. Kwaheri.
Okay, asante sana. Mganga wetu, hebu tueleze neno lako la mwisho kwa timu zingine ambazo zipo hapo mbeleni. Salamu ambao unawatupia ni ipi?
Mimi naweza tu nikaongea kwamba tumeshukuru sana kwa mafanikio ya jana, na tutazidi tu kuwa na mafanikio kama haya hata hapo mbeleni, na niwahakikishie kwamba hata hii kombe nyingine tunachukua tena, wala wasio na wasiwasi.
Management ya timu R1 nini ambacho unachokwenda kuwaeleza?
Naweza nikawaambia kwamba wazidi kutusapoti na wazidi kuwa na upendo kama kawaida yao.
Okay, asante sana. Mzee wetu mkongwe Kinyambe.
Eyo.
Tuma salamu za mwisho, nini ambacho unachokwenda kuwaeleza mashabiki?
Yo. Mashabiki yo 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 yo. Mkuu, nawapenda sana mashabiki yangu, sawa eh? Na tuzidi kuwa na upendo kama hivi. Niko na furaha mie, amuyui tu. Amuyui niko na furaha. Naweza nikalia machozi kweli. Nawasalimia sana wayukulu vangu eh. Asanteni sana.
Okay, wana mtazamaji wa Sadi TV, hayo ndio maneno ya tuseme chumba cha ufundi. Ndio wanaofanya wanaonekana kama vile mabingwa, na ndio tena ni mabingwa. Wamesema kwamba timu ambayo itakayokuja hapo mbeleni watakuwa kama vile wamepewa jiwe watafune. Kwa hiyo tusubiri tuone ukali wao ule, kama wembe ni ule ule au vipi. Kwa hiyo timu zingine zinazofuata, kaeni vizuri, shindano Au dawe waingie. Mimi sina mengi sana. Ulikuwa na Charles Msambia nikiwa na Direct M. Bye bye, alamsiki.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.